Leo tunazungumzia swala nzima la kupanda kwa gharama ya maisha kutokana na kuanza kutekelezwa kwa sheria za kifedha mwaka 2023. Na swala nzima ama swala kubwa zaidi ni swala la mafuta ambayo tayari wameanza kutekeleza, na tumeona katika vituo mbalimbali vya mafuta kwamba bei imeweza kupanda. Na leo nitazungumza na wahudumu wa matatu pamoja na wale wanaendesha bodaboda kusikia maoni yao ni yepi na je, wamechukuliaje swala hilo.
Story na mafuta imetu affect sana sana kabisa. Kwanza kwa kupandisha mafuta imeaffect kwanza abiria wetu kwanza. Town service sasa hii tulikuwa tunabeba na 50, sasa hii ni 80 bob. Mwana okay, mwenye anakuja kubeba na pikipiki, yeye atakubali kutoa hiyo 30 ya juu, anakataa, atasema ni afadhali aende mguu.
Tulikuwa tunaomba Mr. President kama ataweza aki mafuta ashukishe kidogo, kwa sababu hakika sisi tunaumia, na leo ukiangalia ni siku ya watoto kurudi shule. Kwa hivyo ukiangalia ita affect sana kwanza wanafunzi, kwa sababu utakuta mzazi yako amejipanga hiyo na hiyo pesa hiyo nauli hivyo venye imepanda. Sasa ukimwambia hakuna tena mfuko ongezee mwanafunzi afike shule, unakuta ule mzazi hana kitu.
Nimesikia nimefinywa sana kwa sababu ya mzigo imepanda bei sana kulipishwa kwa barabara. Na nikipika hapa kuna pesa kanso inangojea, kuna store nini, na nikiangalia kama saa hii sasa naelekea kupeleka familia yangu nyumbani kwa sababu ya maisha bila imekuwa juu. Mapato ya kila siku imeenda chini sababu sasa hakuna watu wako na pesa.
Ni ya kwamba saizi mimi ni mtu wa boda na pikipiki ni alone. Saizi kama niko na pikipiki alone, mechi imepanda hivi, ni pikipiki nitaweka mafuta ama ni familia nitatafutia kwanza kitu ya kukula, ama ni nyumba nitalipa, ama ni loan nitalipa. Mimi ningeomba tu president atusikize na asikie kilio ya sisi raia.
Madereva wetu wanalia, wanapata tu pesa ya kuweka gari mafuta. Mwenye gari mfano kama uko na umeajiri mtu wa mwenye gari ndio peke yake anataka hiyo pesa yenye mliwekeana na yeye, lakini mwenye anaendesha anaenda mkono tupu nyumbani. Jamani, tunaomba tu hii mafuta ikuje chini kidogo.
Hata afadhali tunaona heri ile serikali venye ilikuwa, at least walikuwa wanatupea subsidy, mafuta ilikuwa chini kidogo. Sasa hii imekuwa ngumu zaidi, na walituahidi kwamba sasa hii mafuta itakuwa chini, sababu walikuwa sasa hawatumii dola, wanaitumia na Kenya shillings. So far sasa hii imekuwa juu zaidi, tunalalamika tafadhali.
Tumezungumza na wahudumu wa matatu na vilevile wale wanaendesha bodaboda hapa Kajiado mjini, na kama ulivyowasikia wanasema hali si hali. Wameweza kupandisha nauli kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Kwa hivyo wanataka serikali kutafuta namna itarejesha chini gharama ya maisha. Kutoka hapa Kajiado sina la ziada. Mimi naitwa Robert Masai.
Kwenye mada leo hii tunaungana na wenyeji wa Nyamira ili kuchanganua swala zima la gharama ya maisha inayotokana na kupanda kwa bei ya mafuta, mfumuko wa bei na vilevile ongezeko la ushuru. Na tutaanza na wewe, utaanza kwa jina na utatupatia maoni yako.
Kwa majina anaitwa Bernard Onsongo kutoka hapa Nyamira Taxi. Sisi watu wa taxi tumeumia sana. Sasa tujui sasa vile tutafanya hii biashara yetu, tutapaki magari na hapa ndio tunategemea tunapata school fees ya kusomesha watoto. Chakula ndio hiyo msaa hii gorogoro moja ya mahindi ni 200. Sasa hata tujui hii mambo ya rais alikuwa anatuambia eti asura asura asura. Sasa watu wa chini kabisa, mwananchi wa kawaida tumeumia kwa sababu hata watu wa matatu watapaki magari kwa sababu hakuna njia nyingine sasa.
Unga tulikuwa tunanunua 120, sasa hii imeenda mpaka 220. Kuna mtu anaenda kwa mjengo anapata shilingi 300. Hiyo shilingi 300 atagawa aje? Kuna unga, mafuta imepanda, sukari imepanda, na kuna mtu ako na familia na anategemea hapo, atafanya aje? Serikali kama naomba kama mtu kama serikali iangalie maneno. President wetu tulimchagua sisi kama maasola. Tukajitolea kama maasola, tukasema asola tosha. Lakini sasa imekuwa asola maliza.
Sisi ndio tunaumia. Sisi tumeumia kabisa, hatuna mahali pa kuenda. Kama mimi gari yangu nimeweka parking, siwezi weka, sitaweza kuweka mafuta.
Mimi nimeshangaa sana kusikia ati mafuta imepanda mpaka 16% kutoka 8. Hiyo ni matarajio yenye hatukuwa nayo wakati tulikuwa tunachagua president wetu. Sasa alikuwa anasema ati atatusaidia sisi kama maasara, ni kama amekuja kutunyanyasa sisi wenyewe. Mr. President, kama unataka kutusaidia sisi watu wa chini, tafadhali tafadhali punguza bei ya mafuta. Mambo mengine itakuja baadaye.
Sisi kama wana bodaboda tuko na shida kubwa. Ukijaribu kuangalia saa hii bei ya mafuta iko juu na tunateseka sana.
Na customer ujue huwezi muongezea bei ya nini ya kuenda safari, tuseme kama tunabeba tuseme town service 50 bob, huwezi kumuongezea ikuwe 100. Hiyo ni challenge nyingine inakuwa ngumu sana.
Uliona pale maofisi zao, Office of the President, Office of the Vice President, zimewekea pesa mingi. Hao wanataka kukula vizuri, wananchi wakiangamia. They can't tax Kenyans to the penny and they are living a luxurious life up there. We are very annoyed as Kenyans. This is not the person we elected. Starting from the area MP going upward to the president. Hii ni watu ya kukandamiza Wakenya.
Tulifikiria serikali ya Ruto ingejali walimu, iwaongeza hata angalau shilingi 1 kwa payslip yao. Jambo la kushangaza ni kwamba hatukuona pesa yoyote. Kusema kwamba wataajiri walimu ni sawa, tunataka walimu waajiliwe, lakini tena wakiajiliwa inatakiwa wapatiwe pesa ya kutosha ambayo itawasaidia wajimudu maishani. Hii ni kutesa walimu.
Naam, hizo hisia za wenyeji wa kaunti hii ya Nyamira wakielezea lalama zao kutokana na mfumuko wa bei inayotokana na bei ya mafuta kupanda na vile vile ongezeko la ushuru. Naam, wakisuta serikali na kusema kwamba inafaa kumwangalia ili kutomnyanyasa mwananchi wa kawaida anayezidi kuumia kutokana na hali mbaya ya uchumi. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, kwa michango hiyo tunasema asante sana, lakini kwa kauli zetu za mwisho, manake muda pia nao unayoyoma. Bwana Ramogi, ni jambo tumelizungumzia. Umesikia wananchi hapa wakizungumzia swala la mafuta, na si swala la mafuta peke yake hasla anazungumzia. Ina maana kwamba hata sasa hivi bei ya unga pengine huenda ikapanda kutoka ilivyo sasa pengine shilingi 198, kwa sababu bei ya kutengeza unga inatokana pia na gharama za kumudu mafuta katika viwanda vingi.
Bei ya unga itapanda, bei ya mafuta ya kupikia itapanda, viberiti, vitu kama vile.
Ikiwa ni hivyo, mtu ambaye anajihisi kama ni hasla aliyechagua serikali hii awe na imani gani tena miezi 9 ndani ya serikali au hata miezi karibu 10 ndani ya hii serikali?
Swali gumu hilo ndugu Nimrod, manake sasa hali ilivyo na yule ambaye alipiga serikali hii kura, nafikiri kile ambacho naweza kuadvise ni kama uko na mbinu za kufanya side business, endelea na hiyo side business. Lakini nilikuwa sijui kama utaniruhusu, maanake ndio kauli yangu ya mwisho kucomment na hiyo maneno ya confidence ya Wakenya kwa maneno ya ushuru.
Nafikiri nakupa nafasi, nakupa.
Ni kweli kwamba Wakenya hawana shida, kama ingawa serikali hii ingesema kwamba inachukua ushuru ilivyo na hiyo ushuru yote inatumika. Lakini shida iliyoko sio ni hiyo confidence, na hii confidence inatokana na vitu viwili. Cha kwanza ni corruption, kwa sababu unaambiwa kwamba a third ya pesa zote ambazo zinakusanywa zinaenda kwa mifuko ya watu binafsi. Hiyo inamaanisha kwamba ikiwa unanichukulia ushuru ya 33%, basi inamaanisha kwamba 10 or 12% ya hii pesa yote haifiki serikalini na ikafanya kazi na ikatoa huduma kwa wananchi, inaenda kwa mifuko binafsi. Hiyo inaumiza. Lakini cha pili ni kwamba katika mataifa yale ambayo yanacharge pesa ya juu, ushuru ya juu, utakuta kwamba like the Scandinavian countries, unakuta kwamba elimu ni bure, unakuta kwamba health, afya ni bure na vitu kama ile. Yaani gharama ya maisha inapungua gharama nini, ushuru inapopanda. Lakini huku kwetu ushuru inapanda ndio, lakini hivi vitu yote bado inaendelea kupanda. Unakuta kwamba vitu vile ulikuwa unalipia ghali bado unaendelea kulipia ghali.
Unaendelea kulipia zaidi.
Kwa hivyo hapo nafikiri ndio tuna tashwishi na serikali.
Asante sana Bwana Ramogi. Bwana Steven, kauli za mwisho tu kwa kifupi sana.
Shirika la waajiri la Kenya, Federation of Kenya Employers, tunaangalia vitu vitatu ambavyo tunataka tuone. Kitu cha kwanza tunataka tuone ya kwamba pesa zenye Wakenya wanatoa katika ushuru ambao sasa hivi ni ushuru ulio mzito sana, zinatumika vile inavyotakikana, siziharibiwe, kwa sababu katika Kenya tuko na history ya kwamba pesa za umma zinaharibiwa. Hizo pesa zitumike vizuri, tupate kuona impact yake katika Kenya, kwa sababu tukiona hiyo impact katika Kenya, basi hata kama tumelia, Basi tutaanza kupata pengine afueni. Lakini sasa tukilia na zitumike vibaya, basi itakuwa ni jambo baya. La pili, yeah.
Kwa kifupi sana.
La pili ni kwamba tunataka tuone business environment ambayo iko imetulia, stable. Hatutaki mabadiliko ya sheria ambayo inaumiza waajiri na inaumiza hata wafanyikazi wetu mara kwa mara. Hiyo itaharibu ajira zetu. Halafu tatu, la mwisho, tunataka tuone ya kwamba serikali iendelee kuwa open kukutana na wale watu ambao wanaumia. Wanasema ya kwamba yule mwenye kuvaa kiatu ndiye anayejua penye kinamuumiza. Basi serikali kutoka kwa rais wetu kufika kwa kila mahali waendelee kukaa na wale wanaoumia ili wapate njia ya kusuluhisha.
Asante Bwana Chomba, ningekupa muda zaidi, lakini kwa jibu la ndio au la, kuna uwezekano wa mafuta kupungua na itakuwa ni lini?
Kuna uwezekano wa mafuta kupungua na itakuwa ni hivi, ni kama miezi miwili ijayo kwa matarajio, kwa makadirio yenye tuko nayo katika soko la kimataifa. Lakini najua umesukumwa sana na muda, niseme moja tu, niseme kwamba mgala muue lakini haki yake mpe.
Kwa sekunde.
Kuna hii sheria yenye president ameissue the other day, amesema pesa yote ya serikali itakuwa inalipwa na one pay bill. Na hiyo naona kama itaelekea kutupatia afueni kidogo kwa corruption, hizo mianya ya ufisadi.
Na kuziba mianya ya ufisadi.
Na tena kitu kingine nawaomba tu kwa wale watu na represent wa kuuza mafuta, Bwana Rais na serikali yako, tuondoleeni ile nini ushuru tunasema withholding tax, kwa sababu si tuna haja ya kulipa, lakini inatufanya tusifanye biashara.
Asante sana.
Wadau wanajua tunaongelea hiyo, tunasema nini.
Asante sana Bwana Martin Chomba, mwenyekiti wa chama kinacholeta pamoja wauzaji mafuta hapa nchini. Vile vile Bwana Steven Obiro kutoka Federation of Kenya Employers, waajiri hapa nchini, na Bwana Odhiambo Ramongi, mchanganuzi wetu hapa katika Citizen na vile vile Sema na Citizen. Nasema asante sana kwa muda wenu, japo ulikuwa mdogo, lakini bila shaka tutafanya kazi hii wakati mwingine. Mtazamaji pia wewe asante kwa kuchangia, kwa kutazama na kadhalika. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Kwaheri.